Asubuhi hii kwa ufupi sana nataka kuzungumzia juu ya shauku ya nguvu kubwa ya Mungu. Shauku ya nguvu kubwa ya Mungu. Kwa nini nataka kuzungumzia juu ya shauku ya nguvu kubwa ya Mungu? Ni kukuhamasisha au kukukumbusha utamani nguvu kubwa ya Mungu. Tunaishi nyakati za kanisa likiwa kwenye majaribu makubwa sana ya mafundisho mengi ya uongo na potofu. Mafundisho ambayo kila siku yanawatia moyo washirika wajione ya kwamba wao hawana nguvu za kweli za Mungu, ni watu wachache ndio wana nguvu za nini? Za Mungu. Kweli hiyo sio kusudi ya Mungu. Mungu anatamani sisi sote hapa tuwe na upako na nguvu kubwa ya Mungu. Jamani, amina. Kwa hiyo hawa watu wanataka kuwaaminisha kana ya kwamba ninyi hamna nguvu za Mungu, sisi ndio tuna nguvu za Mungu. Nyinyi hamna upako, sisi ndio tuna nini jamani? Tuna upako. Hayo sio mafundisho sahihi ya Biblia. Kusudi la Mungu ni kwamba sisi sote tujazwe na nguvu za Mungu. Elisha alikuwa mfuasi wa Eliya. Sasa wakati Elisha alipomfuata Eliya, aligundua kitu cha tofauti, kwamba huyu Eliya pamoja na mambo mengine alikuwa ana joho ambalo hilo joho lilikuwa sio la kawaida. Eliya akaenda Yeriko, Elisha naye kila alipokwenda alimfuata. Kwa hiyo akamfuata mpaka ikafikia mara akamwambia, hebu niambie wataka nini? Mzee anamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Tunaimbaga nyimbo hapa, si nini nini, double double, baraka double double. Lakini huyu aliomba anointing double double. Alijua anointing ikija hayo mengine yatakuja, yatake yasitake. Unahitaji nguvu ya Mungu si tu kanisani, unahitaji upako hata kwenye biashara yako, kwa sababu upako utakupa kitu kinaitwa favor. Hebu sema favor, kibali. Kibali kikija ndio utashangaa ya kwamba kinakufanya kila kitu kikae sawa sawa. Kwa hiyo akamwambia omba lolote. Jamaa akasema ninaomba upako maradufu. Manake ninaomba upako mara mbili, sehemu ya roho yako mara mbili. Sijui ungelikuwa wewe umepewa chance hiyo ungeomba nini? I don't know. Elisha akapokea lile joho. Tunajuaje? Maana ombi lake lilikuwa nipe maradufu, nipe double. Tunajuaje alipokea upako maradufu? How do we measure the anointing? Maana ndio shida, tunapimaje upako? Wako watu wanafikiri upako huko kwenye sauti, wako watu wanafikiri upako huko katika kusukuma watu. Tunajifunza nini kwenye story hii? Jambo la kwanza, muwe na shauku ya vitu vya kiroho kwanza. Yesu alipowaambia wanafunzi wake ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hakuwa anasema tusifanye kazi, hakuwa anasema tusisome, ila alikuwa anazungumzia kipaumbele kwanza. Kwanza, kipi chenye umuhimu wa kwanza? Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Jambo la tatu ambalo tunajifunza, joho lile la Elisha ndio lile lile la Eliya. Hakuna Roho Mtakatifu kwa ajili ya mapasta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya washirika. Hakuna upako maalum kwa ajili ya washirika na upako maalum kwa ajili ya mitume na manabii, maaskofu na wainjilisti. Hakuna kitu kama hicho. Changamoto tunayoikuta, kwa nini unaona watu wengine ni kama wanaoperate katika level ya juu sana ya nguvu za Mungu na wengine hawaoperate? Moja, kuna watu hawajui ya kwamba wanazo hizo nguvu, ama wamesadikishwa ya kwamba wewe huna upako. Upako ni kwa ajili yetu.
Ukiwa na kitu na hujui kwamba unacho, jambo la pili, hutatumia hicho kitu. Kwa hiyo unayo nguvu lakini huitumii, kwa hiyo huelewi nguvu yake. Kwa hiyo watu wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wanafikiri Roho Mtakatifu ni kwa ajili tu ya kunena kwa lugha. Hapana. Roho Mtakatifu sio tu kwa ajili ya kunena kwa lugha. Hapana. Kasome vizuri Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lile neno nguvu lina maana ya dunamis, kwa Kigiriki dynamite, wonder working power, nguvu itendayo miujiza. Kwa hiyo manake kama umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, ndani yako kuna nguvu ya miujiza. Unaweza ukaweka mikono juu ya wagonjwa, watapokea uponyaji. Kwa hiyo sema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu ili iweje? Hazungumzii habari ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni matokeo ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Ni ishara ya nje tu ya kwamba huyu mtu amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tunajuaje mtu amejazwa? Tunamwona anaponena, tunasema huyu amejazwa. Ni ishara ya nje, lakini kazi ya Roho Mtakatifu anasema mtakuwa mashahidi wangu. Sema amina watu wa Bwana.